Jana na leo tumekamilisha kutengeneza jeshi ambalo linakwenda kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025. Lakini kwa ujumla mkutano umeenda vizuri na imani tumepata viongozi ambao watakipigania chama na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Niwatoe hofu wanamtwara, lakini niwathibitishie kupitia mwenyekiti wetu kwa niaba ya wanamtwara alipata fursa ya kuzungumzia changamoto na mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi yanayowakabili wanamtwara. Mwenyekiti wetu amezungumza masuala mengi ikiwemo ujenzi wa daraja la Kilambo na masuala mengine ya maji, pembejeo za korosho, soko la korosho na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo niwasihi na niwaeleze wanamtwara, Chama cha Mapinduzi kipo bega kwa bega kusaidia kutatua changamoto zao. Hatutalala, hatutakuwa watulivu, tutahakikisha wananchi wa Mtwara wanapata maendeleo kupitia kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana wanamtwara kwa kutuletea viongozi ambao wamewakilisha vema kwenye mkutano huu. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nimpongeze pia makamu wetu wenye viti Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, na Comrade Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Visiwani. Lakini wapongeze wajumbe wote wa NEC ambao wamechaguliwa kwa kura nyingi. Tuna imani kubwa na wajumbe hao. Tuna imani kubwa na viongozi hao, watakwenda kutenda mema, kufanya mambo mazuri zaidi kwa kipindi cha mwaka 22 27. Lakini niwathibitishie 24 tunakwenda kushinda kwa kishindo, 25 tunakwenda kushika dola kwenye kata zote na kwenye majimbo yote na hatimaye rais wa Tanzania.
Wanachama Chama cha Mapinduzi wamekuwa na imani na Mheshimiwa Rais kwa sababu ye demokrasia amebalance demokrasia vizuri. Ukiangalia mara kwanza hivi viti vya NEC vilikuwa 15, vilikuwa 5 Zanzibar, 10 bara, lakini sasa hivi ameongeza mpaka 20. Lakini katoa fursa, jamani, chukueni fomu. Watu wamechukua fomu karibia 2000. Lakini mwisho wa siku akasema jamani, mimi nachuja kidogo, lakini na nyinyi mkachujwe na wananchi. Kwa mfano ukiangalia nafasi tu ya UNEC bara, wagombea walikuwa karibia 140, 171. Viti vinahitajika viti 20. Sasa angalia ni jinsi gani demokrasia hapo ilivyokuwa nini imepanuka vizuri. Kwa hiyo vyote vimekuwa watu wamepata imani kubwa kwamba kumbe tuna kiongozi ambaye anaona mbali na anaona ni jinsi gani ya kuweza kupanua demokrasia, lakini pia mambo ya kijamii yanafanya nini? Yanakwenda.
Hili jambo linaloendelea humu ndani kuruhusu wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu kutoa maoni, kuikosoa utendaji wa serikali linaashiria nini hasa?
Kwanza ni jambo la kihistoria. Katika viongozi wa Afrika hakuna kiongozi anafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo rais wetu amefanya kitu cha kwanza katika Afrika nzima. Viongozi wengi kwenye mkutano mkubwa kama huu wanakuwa wanaogopa kwamba labda watakosolewa, lakini mama amesema kila mkoa mjipange, mlete kero zenu, mwe huru, mjadili masuala ya kimsingi. Kwa hiyo mimi niseme kimoja kwamba hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Tanzania na Chama cha Mapinduzi tuna demokrasia ya kutosha, kwa sababu kila mkoa unaeleza changamoto zake, unaeleza mafanikio yake, lakini pia unatoa mwelekeo nini kifanyike ili kutoka kwenye changamoto iliyopo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri sana.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ukilinganisha kwa kipindi ambacho amekaa kwenye madaraka, haijawahi kupata, kwa sababu tumepewa pesa nyingi karibu nchi nzima. Sisi katika hasa upande wetu wa wilaya ya Bukoba mjini, ni pesa nyingi zimekuja za Uviko, mashule mengi yamejengwa, hospitali zimejengwa, barabara zimejengwa. Kwa hiyo kila sekta na kila eneo unaweza ukaona kama sisi wajumbe tunaowakilisha Chama cha Mapinduzi tumefurahi sana. Kwa hiyo nilikuwa nina imani sana kwamba wajumbe wote lazima wampe kura za kishindo. Yaani utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mzuri sana. Ni mzuri sana kwa sababu ukiangalia katika wilaya yetu ya Bukoba mjini tulikuwa hatuna taa za barabarani. Kwa sasa hivi zimeanza kuwekwa taa za barabarani, lakini mitaa asilimia tuseme hata 30 au 40 imeanza kujengwa kwa barabara kwa kiwango cha lami. Ukiangalia upande wa mashule ni mengi sana yamejengwa kwa pesa za Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia wafanyabiashara, watu wanafanya kazi vizuri pasipo kubuguziwa, labda kumetokea kuna sintofahamu ndogo ambazo sisi kama mimi mwenyekiti tulikuwa tunazifanyia marekebisho na kukemea kwa hali ambayo haiko sawa sawa, lakini ukiangalia kwa ujumla mambo yanakwenda vizuri sana. Of course wakati mwingine watendaji walikuwa waendi vizuri kwa sababu Walikuwa wanaonekana kutaka kuwabuguzi wafanyabiashara, na hili swala lilijitokeza ambalo sasa ilikuwa kuna tatizo la mambo ya leseni, ambayo hasa leseni wafanyabiashara walikuwa na leseni, lakini kwa kuna tatizo la leseni ambazo zilikuwa zimeanzishwa za mambo ya magodown. Kama mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, swala hili nimelisimamia vizuri sana kwamba sasa wafanyabiashara wapewe muda, sio hata wale ambao wana uwezo na wenye uwezo waweze kulipa kwa utaratibu. Chama cha Mapinduzi kinataka watu tulipe kodi, lakini ni kodi za staa ambazo sio za kuwabuguzi wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kwa hali hiyo, namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu. Ili swala aliyekuwepo mkuu wa wilaya alikuwa anataka sasa wafanyabiashara wafungiwe maduka ambao walifungiwa kwa muda, lakini tumeitwa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefungua hali hiyo. Kwa hiyo amesikiliza chama na kilio cha wafanyabiashara, na mimi mwenyewe amenisikiliza binafsi, ambaye nilitaka pamoja na madiwani na mamea tulitaka wafanyabiashara wafunguliwe maduka hayo, na maduka hayo yalifunguliwa vizuri na watu wameanza kufanya biashara, na wale tumewambia ambao hawana uwezo wamepewa mwezi mmoja wao wanalipa kodi kwa ustaa. Kwa hiyo ninaamini wananchi kwa ujumla na wafanyabiashara kwa ujumla, kwa hili lazima Mama Samia Suluhu Hassan kipindi kijacho, naamini watakuwa na imani na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Wewe kama mwakilishi wa mwenyekiti wa chama kwenye wilaya ya Bukoba, unamwahidi nini au unamwambia nini mwenyekiti wako wa taifa kuhusiana na eneo unalolisimamia?
Nachomwambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu of course, kwa sababu watu walikuwa wameshachoka na kero, wakati mwingine kipindi cha nyuma tulikuwa tuko kwenye upinzani, ambacho ni muombe Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo letu la Bukoba mjini watu wanataka amani, na amani yeye yuko mkononi mwa Mheshimiwa Rais kujua kwamba hali ya mkoa ya wilaya yetu ya Bukoba mjini watu tunahitaji amani. Kwa hiyo maamuzi yote yako kwa Mheshimiwa Rais, ndiye mwenyewe anaweza kujua hali ya kuona hali ilivyo. Wafanyabiashara walikuwa tumekuwa mambo ya kodi ambayo kwa mzuri ya service levy. Mheshimiwa Rais hii aliondoa. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwamba service levy ambazo ni za miaka ya nyuma na kodi zingine za ambazo zimesahaulika, Mheshimiwa Rais ameziondoa. Amesema wajitahidi sana kusimamia utekelezaji wa ilani ambao wameweka kwenye vita ambao wanaoshughulikia masuala hayo. Kwa hiyo na lenyewe ndio kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini cha pili ambacho mimi kama mwenyekiti amini wa Chama cha Mapinduzi, ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, hali ya mji wa Bukoba kila siku wa asubuhi huwa kuna hali mbaya ya hewa, na ukilinganisha kwamba kipindi ambacho kimepita, mimi mwenyewe binafsi niliwahi kupata ajali ya ndege katika uwanja wa Bukoba, na hiyo yenyewe ilitokana na hali mbaya ya hewa mwaka 94, na sasa hivi hali imejirudia hiyo. Lakini ambapo ni sina namna kusogeza sauti kwa Mheshimiwa Rais, labda kupitia vyombo vya habari, niombe uwanja wa Bukoba mjini uwekewe taa za runway ili kila siku asubuhi kama kuna hali ya hewa ni mbaya uweze kupatikana. Lakini pia kupitia hilo, wakishaweka taa za runway barabarani, ninaamini kabisa tuanze kusafiri usiku, kwa sababu kila siku siku za kuna miezi ambayo inakuwa hali inakuwa ni mbaya zaidi za mvua, inafaa kuwa tunaanza ruti za usiku. Kwa hiyo uwanja wa Bukoba hauna taa, alafu na kitu kingine hatuna tawa katika uwanja wa Bukoba. Kwa hiyo hawa wanaokuja kutoka Mwanza kuja kutoka kwenye uwanja wa Bukoba wanakuwa mawasiliano si mazuri. Kwa hiyo mara kwa mara utakuta ndege imeshafika, inakuta hali ya hewa ni mbaya, ndege zinafanya kurudi Bukoba nani kurudi Mwanza. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hili swala la uwanja wa ndege ninaomba sana lishughulikiwe haraka iwezekanavyo, isije tukapata janga jingine kama hilo. Ule uwanja uwekewe taa za barabarani haraka sana na ijengewe tawa. Ili zikisha kuwepo taa za barabarani, ruti zinaweza zikabadilika, tukawa tunaweza kuanza kusafiri usiku baada ya kuja asubuhi. Kwa hiyo ndege ambayo nimeombea Mheshimiwa Rais wabadilishe ruti wakati wa hali ya hewa ambayo za vuli ambazo kuna mamvua mengi. Ndege ziwe zinafanya safari zake usiku kuliko kuja mchana, tusije tukapata tatizo jingine kama hili. Kwa wale wanaojua uwanja wetu wa Bukoba huko karibu na ziwa, kwa hiyo na mimi bahati nzuri au bahati mbaya niko karibu na uwanja wa ndege, asubuhi wakati mwingine huwa kuna hali mbaya sana. Kwa hiyo unakuta mawasiliano ya uwanja unakuwa hayapo. Kwa hiyo muombe Mheshimiwa Rais na nyie vyombo vya habari mtufikishie hali hiyo kwamba tuombe watuwekee taa haraka sana iwezekanavyo, na uliona kama hili watu wanaliona kama jambo la kawaida.
Ndege imetoka kupata ajali juzi juzi, naona ndege zinafika, wakati mwingine zinarudi. Kwa hiyo naiona kama bado kuna hali ya kusuasua. Kwa hiyo wakituwekea taa za barabarani halafu wakatujengea tawa, ninaamini kabisa kwamba utekelezaji wa ilani utakuwa umekaa vizuri.
Ushindi wa Mama Samia Suluhu Hassan ni wa haki yake. Cha kwanza ni mama, pili ni mama ambaye jasiri, anajiamini na analolisema huwa analitekeleza. Na mpaka sasa hivi imefikia wakati hatuna vya kuoji. Imekuwa kuna ubabaishaji tu, watu wa kuweza kutoa kutafsiri vitu ambavyo visivyokuwa na ukweli. Naam.
Ndio sababu rais amepata ushindi kiasi.
Amepata ushindi kwa sababu aliyoyasema ameyatekeleza kwa 80%, na hata sisi kama wajumbe tuna uwezo ya kuyasemea na kutembea kifua mbele na kuyatetea. Ninautazama ni muda mchache, lakini ameweza kufanya mambo mengi. Ni tofauti na zamani ambapo mtu unaweza kukuta mambo kama haya akachukua miaka 5, lakini utekelezaji wake wa ilani unakaribia takriban 80% mpaka sasa hivi. Ndio maana tumekuwa na imani naye, tumeweza kumpigia kura kwa kishindo. Demokrasia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi CCM ni ya hali ya juu kuliko vyama vingine vya kisiasa. Mtu yeyote mwenye nia ya dhati na dhamira ya dhati ya kujenga chama chetu ana haki ya kuchukua fomu ili mradi tu akamilishe vigezo vya kuwa mwanachama kamili na halali. Kuna mengi tulikuwa tunayasikia, lakini leo tumeyaona live. Tumeona kila kilichotendwa na mama, tumekiona live na wenyewe tumeshuhudia, na mengine imebidi hata mikoa mingine iseme mama, uliyofanya ni mengi, kumbe tulikuwa tuyajui. Na hata kama ungesema unaleta vipeperushi vingejaa hii jengo lote.
Wito wako kwa Watanzania sasa baada ya kuona mwenyekiti wa chama chako na rais ana perform kwa kiwango hicho?
Wito wangu kwa Watanzania, cha kwanza tuzidishe imani kwa mama, na hajawahi kutokea Tanzania kuongozwa na mwanamama. Na mimi nimelelewa na mama, ninajua ujasiri wa mama. Mama hawezi akamwacha mwanawe hata iwe vitani. Kwa hiyo tuzidi kuamini kwa mama hawezi akatuacha, tunateketea sisi Watanzania ambao ni watoto wake. Kwa hiyo kwa upendo alionao mama na haya anayotenda ni mambo ambayo yanatoka rohoni kwake kabisa kwa Watanzania wote.
Kwa jina mimi ni Daktari Dr. Ali Njama, ni mjumbe mkutano mkuu taifa kutoka wa wilaya Ubungo, na vile vile mimi ni daktari katika hospitali ya Kimara na Sinza Palestina. Nimekuja kushiriki kwenye mkutano mkuu taifa kama mjumbe na nimekuja kutumia demokrasi yangu katika kuchagua wajumbe wa halmashauri kuu taifa. Lakini vile vile tumepata taarifa kamili ya utendaji kwa kipindi cha muda wa miaka miwili. Kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu ni mengi aliyafanya mama Mheshimiwa Rais nikiwa nayashuhudia, aidha kwa kuyaona live na mengine nilikuwa naona kwa mikoa aliyokuwa naenda kwa kutumia TV na taarifa kwenye mitandao. Lakini leo hii nimepata kitabu nikasoma taarifa kamili ambayo imesomwa na mimi mwenyewe nikapitia. Nimeongeza asilimia kubwa ya kuishi kwa kumfurahia mama katika utendaji wake. Kwa kweli tumepata jembe. Wapo waliosema kwamba hatuwezi tukaongozwa na mwanamke, lakini amefanya kazi wonderful. Amezidi hata baadhi ya wanaume ameweza kuwapiku katika utendaji. Alafu vile vile nimeona kwenye Chama cha Mapinduzi demokrasi inachukua nafasi kubwa sana. Vinginevyo hata mimi leo hii nisingekuwa mjumbe mkutano mkuu taifa, kwa sababu niliingia na niliweza kuchaguliwa kwa sababu ya CV na wanachama niliokuwa nao leo tukuka, na vile vile katika kuongea na wanachama kuweza kunitambua kwamba mimi ni kiongozi au si kiongozi. Kwa hiyo niliweza kudeserve kuonekana kwamba ni kiongozi na ninastahili kupata nafasi hii. Na leo hii nashiriki moja kwa moja kuweza kutoa mchango wangu wa mawazo ambayo yako ndani kuweza kujenga taifa letu. Kwa kweli hata tukiangalia 2025 hatuwezi tukawa na mpinzani kwa Chama cha Mapinduzi. Na wale wanaosubiri kwamba iko siku Chama cha Mapinduzi kitafeli, si kweli. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwepo kwa sababu ndani yake wapo viongozi wengi ambao wanaweza wakaongoza nchi hii. Na mimi pia nikiwa mmoja wapo mbeleni naweza pia nikaongoza. Ni kwa sababu ya mfumo uliotengenezwa na baba wa taifa toka huko enzi Basi hii inadhihirisha wazi kwamba wote unaoona katika uongozi wanaweza kuwa kwenye nafasi husika, na ili amedhihirisha mama. Mama amecheza maeneo karibia yote nyeti kwa maslahi mapana ya maisha ya watumishi, na still bado anapambana. Kama ni asilimia na asilimia labda 90 kwa muda mfupi, hajachukua hata miaka 4, lakini amefanya mambo mengi, na leo tumeonyeshwa mambo ambayo ameyafanya kwa vitendo live. Kwa hiyo tuna imani kabisa tutakapofika 2024 mpaka 25 kuna mambo makubwa sana atakuwa ametekelezwa, na hii itadhihirisha kwamba hata ule anayetaka kupenya hawezi kupenya. Kwa utapenya vipi wakati unaona njia imefungwa? Na njia inafungwa kwa sababu ya hoja ambazo ni nzito, utendaji, uthubutu, ushirikishwaji na demokrasi kwenye chama, na hiyo ndio inaibeba chama chetu cha Mapinduzi.